Hata mali tulionayo Mwenyezi Mungu ametupa ni amana na tutaulizwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in, siku ya Kiyama mja hataweza kunyanyua guu lake mpaka ajibu maswali mane. Kwanza utaulizwa kuhusu umri wako Madina, uliutumia vipi?
Kweli.
Ujana wako uliutumia vipi? Huo ujenzi uliutumia vipi? Kama uliutumia kuvunja vitu vya watu ama kutetea haki. Na pia utaulizwa kuhusu mali yako, uliyapata vipi, uliyatumia vipi? Kisha utaulizwa kuhusu ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, umefanya nini nayo? Kwa hivyo ni amana, na uongozi pia ni amana. Hebu tuangalie wema waliotutangulia walitumia vipi vyeo na walitambua vipi kuwa hiki cheo ni amana na nitaulizwa. Mmoja katika waliotutangulia wema ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kulikuwa hakuna ethics na anti-corruption, lakini wao wenyewe kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu, kila mmoja alikuwa anajifanyia rakaba dhatia. Watu wanakwenda kulala, kiongozi anakwenda kulala. Hata kabla watu wajalala, kiongozi anakwenda kulala. Wacha nikuulize, kiongozi wa nchi hii anajua kama kuna mtu analala njaa? Lakini ikiwa kuna Mkenya mmoja analala na njaa, ni masuhulia yake ama sio masuhulia yake? Kwa sababu tumempa mamlaka ya kusimamia rasilimali zote za nchi. Kwa hivyo ina maana kila mwananchi katika nchi hii ni masuhulia yake. Si tulimpa kura na tukampa mamlaka. Akipita barabarani si tunasimamishwa apite?
Kweli.
Ushamsikia ameshikwa na jam mahali? Sikushikwa na jam, polisi watajipanga kuanzia hapo mpaka airport. Ni bahati siku hizi tuna expressway, na hata hiyo expressway mtafungiwa apite.
Naam.
Kwa nini? Anakwenda kufanya kazi yetu, ama sivyo? Yes. Akipita mahali barabara inatengezwa, akafanya kazi zetu. Unaona, ukienda kufanya driving unaambiwa kuna magari matatu ambayo unafaa kuyaondokea, yana haki wakati wote kupita. Gari ya ambulance kwa sababu na mgonjwa, gari ya zimamoto kwa sababu kuna dharura, na motorcade ya president inapita wakati wote. Kwa sababu ya nini? Huyu yuko katika huduma yetu. Tumemnunulia special jet akafanya kazi zetu, ama sivyo? State House, kaa hapa, fanya kazi zetu. Unamlipa mshahara mkubwa, fanya kazi zetu. Natija yake, matokeo yake ni kuwa angalia maslaha yetu. Na ndivyo tunavyoambia wabunge na yeyote ambaye yuko katika cheo, tunamwambia hicho cheo tumekupa na hizi rasilimali ambazo tumeziweka mikononi mwako ni amana, itumie vizuri kwa maslaha ya wananchi, la sivyo utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Hebu tuangalie wema waliotutangulia, na ndio lengo la kipindi hiki ni kutaka wasikilizaji wajue sisi katika Uislamu tuna suluhisho ya hili jambo. Tukirudi katika mafunzo ya Qur'ani na tuje katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarikhi ya Uislamu, na tuangalie wema waliotutangulia, tutapata suluhisho.
Kwa kweli.
Tuchukue Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alipokuwa yeye ni kiongozi katika nchi. Usiku mmoja anatoka anakwenda, kwa Kiarabu tunasema liyatafaqadu ra'iyatahu, anakwenda kuangalia raia wake wako vipi. Watu wote washatulia, kina Abubakar washalala, kina Madina washalala. Rais anaangalia raia wangu wako salama hawa? Anapitia mahali anasikia watoto wakilia na mama yao analani.
Kweli.
Analani. Kwa hivyo ukiwa kiongozi utalaaniwa na wengi bila wewe kusikia, lakini unajua mtu akilala na njaa siku hizi mambo ya uchumi ni magumu, ama sivyo? Kienda mahali usikie biashara sio nzuri siku hizi, huwa wanalalamika na nani? Kiongozi.
Kiongozi.
Ai, wakati huu wa fulani iko hivi na hivi. Wanakuombea ama wanakulani?
Wanakulani.
Wanakulani. Uchumi tangu fulani aje iko hivi na hivi. Sasa watoto njaa. Nairobi tu peke yake hiyo watu wangapi wanalala na njaa? Kiongozi anajua ni masuhulia, ni masuhulia yake. Ibn Khattab tu ambaye alikuwa anaogopa Mwenyezi Mungu kabla wakati, anatembea usiku na labda walinzi wake wawili watatu, anamsikia mama akilalamika, anasema Allah Allah fi Umar, Mwenyezi Mungu amuone huyo Umar.
Watoto wangu wanalala na njaa na Umar yuko. Umar anasikia, la haula wala quwwata illa billah, watoto wanalala na njaa hawa. Ikabidi Umar aingie pale. I'm trying to imagine ni rais wa nchi amefika mahali kama Mathare ama Korogocho, amesikia mama analia
Analia na njaa.
Akaingia akamuuliza swali moja, na Umar atajuaje hali yako? Akasema, ayali amrana wa yaghfal anna, anatutawala na hajui hali yetu. Itawezekanaje awe yeye ni kiongozi anatuongoza, lakini hali yetu ameghafilika nayo? Abadan. Umar ibn al-Khattab akamwambia, God, hizi habari kesho zitafika kwa Umar. Na ni yeye Umar mwenyewe ibn al-Khattab anatoka hapo, sio amri anatoa, nendeni mkalete chakula. Mwenyewe amekwenda mpaka kwenye hazina Baitul Mal, anawaambia wale wafanyikazi pale, nibendikani chakula, anabeba chakula, unga, maharagwe, nini, mwenyewe. Wanamwambia Amir al-Mu'minin, nahmilu anka au alaik, tukubebea ama tukubebesha? Akasema siku ya Kiyama mtanibebea mambo yangu, nabeba mwenyewe, haya ni masuuli yangu. Angalia amana, nitaulizwa na Mwenyezi Mungu. Umar ibn al-Khattab, I want to imagine the president carrying food ama MP na mgongo wake, sio na Pajero ama Prado,
Kwanza hata kutembea, tembea kwa miguu kwenda
kuangalia hali vile ilivyo. Saa hizi rais akienda mahali lazima itangazwe, barabara zilikuwa na potholes zitatengezwa, atajua kama
bodyguard kila mahali, hawezi.
Hawezi kujua. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anarudi, anampa yule mwanamke chakula. Inatarajiwa si nishampa chakula? Wallahi akasema siondoki, niliwakuta wakilia, siondoki mpaka wacheke. Yeye mwenyewe anapika kile chakula mpaka watoto wakala wakacheka, ndio akaondoka na akamwambia yule mama, mashtaka yako yapeleke kesho Baitul Mal, habari zitamfikia Umar, na hajui kwamba huyu ndio Umar. Madina siku ya pili yake mama kwenda, na bila shaka kwenye akili yake nitakwenda kumwambia Umar ibn al-Khattab, jana usiku kuna mtu alikuja kunisaidia na chakula, watoto wangu walikuwa na njaa, kuna mtu mzuri sana. Na kwanza alimwambia, wallahi wewe ni bora kuliko Umar. Yani Umar ni bora kuliko Umar. Angalia, hajui kama ni yeye, sababu hakwenda na makeke sijui na amekwenda binadamu. At the end of the day you are a human being.
Kweli.
Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Anakwenda kule anamkuta nani? Umar ibn yule yule aliyemsaidia usiku.
Aliyemsaidia usiku.
La haula wala quwwata. Masulia. Kwa hivyo uongozi ni masulia. Kila mmoja wetu akijikumbusha kuwa nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, tatumia vizuri.
Naam.
Kwa hivyo nafasi ulionayo, sema hii nafasi mtihani Mungu ameniletea, nisipotumia vizuri nitaulizwa. Huyo huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Masulia sio kwa wanadamu peke yake, mpaka kwa wanyama. Imepokewa katika athar kuwa siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, wallahi mimi ninaogopa punda au nyumba. Baghla, baghla ni nyumbu, ni baina ya punda na farasi, ni mnyama katika wanyama wanaotumiwa kubeba mizigo. Akasema wallahi naogopa kuwa baghla, punda au huyu nyumbu katika nchi ya Iraq akikosa barabara ajikwae, naogopa Mwenyezi Mungu ataniuliza kwa nini sikumtengezea barabara. Mnyama huyo. Wanadamu wangapi wanajikwaa, magari yanapinduka, barabara zinaharibika. Angalia, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, hofu yake hata sio wanadamu peke yake, mpaka mnyama ndani ya nchi ya Kiislamu, huyu yuko chini yangu, akikosa barabara. Yote ni kwa sababu ya nini? Hapa moyo namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mpaka mnyama. Naam, na ndivyo alivyokuwa wote hivyo. Hii masala ya kutumia mamlaka yako kujinufaisha ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika masahaba alikuwa anaitwa Ibn Lutbia radhiyallahu anhu, ametumwa kwenda kukusanya zaka. Vile tunawatuma wao waende wakakusanye ushuru tunaotoa Madina unasimamiwa nao viongozi, ama sivyo? Na wengine wanakwenda akienda mahali kama kwa mfano ametumwa kama kiongozi, watu hupewa zawadi, ama sivyo? Unapewa zawadi kwa sifa yako wewe kiongozi.
Hiyo zawadi upelekwa wapi? Ni yake mwenyewe.
Ni yake kweli.
Sikiza, watu waliomcha Mwenyezi Mungu. Huyo Ibn Lutbia amekwenda kukusanya zaka, akakusanya kisha kuna nyingine nafikiri aliambiwa ni yako hii. Baitul Mal, akamwambia Rasulullah, yeah. Na hii Mungu si ni kwenda huko. Haya, amepewa kwa sifa yake rasmi. Wallahi Rasul sallallahu alaihi wasallam amekasirika, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa maneno yake anayapima sana, na kukasirika ni vigumu sana, lakini katika mambo ya haki ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ama mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu, Rasul sallallahu alaihi wasallam anakasirika. Alikasirika, akamwambia, ungekaa kwa nyumba ya babako ungepewa hii, rudisha hapa mali ya umma. Wangapi wanajinufaisha katika vyeo vyao, anapata mali au kitu fulani anapewa kwa sifa yake rasmi, anapeleka nyumbani. Naam, ma kickback hizi, si ndio watu wanapewa kickbacks? Ili mtu fulani apate kandarasi fulani, na mimi ujue kitu fulani hapo, nataka kitu fulani, mpaka tunasikia nyumba zinakuwa approved. Si unajua mijengo lazima iwe approved Na mamlaka zinazohusika.
Kweli.
Unasikia ili upate hiyo approval, flat moja ni yangu. Naam, anatumia cheo chake kupata hiyo ili akhi, hapa ni mambo nikune na mimi nikukune, scratch my back, I scratch your back.
Naam, naam.
Unatumia hicho cheo chako kujinufaisha. Ufisadi ama si ufisadi huu?
Ufisadi, ufisadi.
Kwa hivyo mtu kutumia mamlaka yake kujinufaisha nafsi yake, huyu mtu hajui kuwa hii ni masuhulia na atakuja kuulizwa. Na wengi wanakimbilia uongozi Madina, wallahi si kwa sababu wanataka kuwahudumia wananchi, usidanganywe Ati wajua mimi I have a calling, I want to serve my people.
Maisha.
Mwongo. Na afadhali tu anyamaze asipate dhambi mara mbili ya kudanganya na kula. Wewe sema tu mimi najua mshahara ni mkubwa, na nikiwa na hiki cheo na nitajinufaisha mwenyewe, resources nitapeleka kule nakotaka watu wangu, hata yule ambaye alifail mitihani yote atapata kazi. Utatumia wewe unataka kuwa pale, utumie cheo chako unataka, na ndio tunaona na ndio kiini cha ufisadi. Kwa hivyo sababu nyingine ambayo lazima tupambane nayo ni hii ya watu wakumbushwe kuwa hiki cheo ulichopewa ni amana.